Mama yangu eh? Nakwambia hivi, Sharon chaguo la moyo wangu.
John, John! Monsieur Pop John!
Halo!
Embelebe bajulale Tanganyika.
Mama, tambua ya kwamba kijiji cha kwanza walitukuza. Hiki kijiji cha pili tunakumaliza.
Kyoto! Nani Sofia? We nani Sofia, mwanamke twende kushamba. Make bwana amna programu ya kwenda kushamba leo asubuhi. Mo wajinga kweli. Namsha mwenzako mle twende kushamba mbapo. Lamuka uende nani uende tena mama yako twende kushamba. Uende namsha mama yako twende kushamba. Mko wajinga hivi.
Mama. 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 Mdogo mama. Mama. Kuna nini? Kuna nini? Kamite mdogo. Mama. Mdogo mama. Mama. Mama yangu mama.
Iko vraiment ndo walifanya sasa hivi. Na mimi sasa maana siwezi hata kuvumilia mpaka pia. Siwezi kuvumilia kweli. Maana na mimi kwa leo na nipite kabisa kweli na mkata hata kichwa vraiment. Na kazi kuone kweli. Manake mimi Mama Kotiko.
Karibu.
Jambo mama.
Jambo, karibu.
Hai.
Yeah, karibu.
Iko bien.
Tuko sawa. Karibu kiti hiki.
Ah, gai mama.
Eh.
Nikoja kwa patatu wana chapa tatu habari.
Habari gani?
Ni mwenzako. Nani bibi ya mkubwa wangu.
Eh.
Amekufa.
Kafariki?
Asubuhi tu tukuta cha kufa cha kwa kitanda tu. Mama Kotiko. Tatu asubuhi tayari ameshakufa tayari kabisa.
Pole sana baba.
Ndio mama, ndio hilo tu.
Pole.
Sema mimi kajiinua kajiinua. Oh shamba shamba. Oh hivi na hivi. Sasa udongo ameulamba. Otiko! Otiko mwanangu. Hebu njoo. Unaona hizi nguo? Usichukue uende ukafue. Mimi naenda kilioni.
Samahani mama. Kwani nani amefariki?
Kafariki yule mama ule jirani yangu ya yule tunayepakana mipaka ya shamba.
Alikuwa anaumwa?
Sijui. Ule shemeji yake tu kaja kuniambia hapa eti oh amefariki.
Haya mama, kwa heri.
Sawa, kwa hiyo utamalizia hizo nguo uende baharini ufue, mimi naenda kilioni.
Okay.
Mungu anasaita kabisa nosenge. Eshi ya no balo ya komu mara loke lo nusuku loke. Hii mamba kabisa hii. Sio naanza kumla sasa hivi kabisa ikumla sana. Yaani ikumla sana nguvu kabisa. Sasa hivi na mtu kidogo ashakufa. Si mambo ya mtu hii kabisa hii. Eh? Una nafasi kidogo tu alimenyua kidogo tu. Eh? Lakini mtu anakufa. Ah. Hizi ni mamba za watu hizi. Hii ripoti inapaswa ifikisha kwa mwami aelewe zaidi sana hivi vitu viko natokea kwa sababu ya kuua watoto. Hizi ni mamba za watu.
Ese.
Ebalo. Mami. Ese.
Ibalo. Mzee, mimi kama nilikuita hapa ni kufuatana na vitu ambavyo viko napitikana katika kijiji hiki, kwa kuwa tokea nizaliwe mpaka hivi nilivyokuwa sijawahi kuona kitu kama hichi, na hata kipindi ya baba yangu yuko kwenye madaraka au kukua hivi vyote, lakini baada ya nyinyi kunipatia tu mimi madaraka, naona kama vile majaribu nakuwa mingi kwangu. Inaonyesha wazee mnanipatia madaraka na roho mbili, kwa kuwa haiwezekani. Mara viboko, mamamba, watu wanaishi malalamiko tu kwa mfalme. Byamboka, huwa kama vile mzee, kila kitu baba aliacha na haraka kwa sababu yangu, lakini sioni chochote. Vinatokea na nini hivi vitu, na kwa nini viendelee kutokea katika kijiji hichi? Byamboka, napenda unitie wazi wewe kama jicho la mgini.
Ndio.
Najua kama niliishi na baba yako kwenye tawala yake, na mpaka leo maagizo yote ambayo aliaga kwa ajili yako ni ambayo tumeitekeleza, na hivi najua kama ile ambayo limetokea ni kigeni katika kijiji hiki, na mimi ninafahamu kitu kimoja, nilivyoishi na mzee ambao ametuacha baba yako, kuna siri ambayo mimi naijua.
Kuna siri?
Ndiyo, kwa ajili ya hili mimi katika pitapita yangu kwenye darubini nimeona kuko watu watatu ambao wanasababisha hiki kijiji kikuwe hivi, na mimi sijapendezwa, lakini nilikuwa naangalia amri yako tu mfalme.
Nitie wazi, ni wanani?
Ndio, mmoja wapo Mama Kotiko.
Kotiko?
Ndio, lakini kila kitu kitafanyika kwa uwezo.
Kama sasa Mama Kotiko ndio mwenye chanzo yote hii, kwa nini anaendelea kukaa katika kijiji hichi? Bora fukuzwe, atoke humu.
Hiyo haiko maamuzi yenye kuwa sahihi, mfalme wangu. Ni mtu ambaye tunaishi naye, mama wa kijiji, lazima mume wake aitwe, akanywe.
Kama unaona hivyo, hakuna kwa tatizo. Jese, na mfalme, njoo haraka. Ese, ibalo. Nenda ukamuite Baba Kotiko haraka.
Ese.
Ibalo. Ese, ibalo. Baba Kotiko,
Naam.
kama tunakuita hapa ni kufatana na vitu ambavyo viko natendeka katika kijiji hichi, na chanzo cha vitu vyote hivi ilionekana ni mke wako, na mke wako aweze akajua kitu pasipo wewe bwana kujua. Lazima mtakuwa naungana. Napenda utuweke wazi, na tangu leo hatupendi vitu kama hivi katika kijiji hiki, kwa kuwa mamba, viboko vinatesa watu, wanakosa amani kwa ajili ya mtu mmoja tu. Sasa nasema hivi kama mfalme, sipendi, nenda ukamkanye
Mimi sijui mfalme, na kama mambo hayo anafanya mke wangu, mimi siyafahamu kabisa, sijui.
mke wako aweze kajua pasipo bwana kujua, utajua tu. Na kama unajifanya ujui, basi nenda ukamkanye mke wako. Hatupendi kiboko wala mamba katika kijiji hichi. Tangu leo zikionekana ama zake ama za kijiji.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Sawa mfalme, naenda. Ese.
Ibalo.
Mchunge sasa, kwani niambie hivi, mnanijua mimi mwenzenu niko na wiki hizi tatu sifikaki Kutanganyika, ishotaki mimi mai Kutanganyika. Mnajua nijua nini kule Kutanganyika kwa kinyama kevako na kita kiboko kile kinyama maduku yangu msisubutu hata kwenda Kutanganyika hata siku moja.
Hata mie hivi niko na wiki mbili Siendaki kushota mai kuTanganyika, nasikia kaboga.
Bwana sasa tulisikia kama ni kiboko ashajulikana.
Na lazima tu ajulikane juu afukuziwe. Haiwezekani kuikala na mtu sawa huyo mkijiji. Mbona atamaliza watu wote sasa?
Afukuziwe tu.
Mteza pena na mimi afukuziwe ndio sana.
Afukuziwe.
Utacheza tena? Hautacheza eh?
Ikala chini sisi tucheze huko.
Mwingine
Kabumbu.
Kabumbu njoo ile kule logota.
Kabumbu icheze sasa. Hapana, tutacheza tena. Cheki kiboko.
Mwende wapi? Kutanganyika kunawa. Wewe unaloba
unangu bana nangu mdushe. Siwezi kuoga tena
Nangu kumtoni.
Na mimi najiendea.
Jishi.
Twende.
Mama Kutiko.
Abe mume wangu.
Kuya
Kuna nini tena?
Kuya kwanza huku nena kuita. Mke wangu, najua nilikuoa ungali mtoto mdogo, lakini ulipotoka hapa mfalme alituma ule escort wake kuja kuniita. Maneno iliyoongelewa kule, sikuamini, sikuamini kabisa kwamba haya mambo yanapitika katika kijiji hiki ya watu kuliwa na mamba, watu kuliwa na viboko, anayesababisha yote hayo ni wewe.
Mimi?
Ndio. Na kama mambo hayo unayafanya, wameniambia hivi uyaache nije kukukanya.
Ha? Hivi wewe mume wangu, wewe na makapita huko mnaikaa tu vikao juu yangu eh?
Ujasiri huu umepata wapi? Niko naongea na wewe, niko chini, wewe unanisimamia. Eh? Ah. Okay. Naona nimekubali. Sababu haiwezekani nani mwanaume katika nyumba hii, na nimeamini leo kwa jinsi ulivyonionyesha hapa, wewe ndio mwenyewe uko unapitisha vitu kama hivi. Na mwana amesema hivi, ikiwa unafanya hayo uyaache. Unasikia? Sika unahuzunisha watu. Ulivitoa wapi? Na mimi nasema hivi, kati ya mimi na wewe, na nikikuta tena mambo yale ikisikika katika kijiji hiki, utaniona mimi ni nani? Utaniona mimi ni nani katika nyumba hii? Wewe ni mke wangu bwana. Naenda. Na nikirudi huko, ile madharau yenyewe umenifanyia, utaona.
Mwanaume suruali. Kwa kweli huyu mwanaume ameshaingilia mambo yangu na ataniona.
Asante sana, asante sana. Nashukuru kukutanana tena mara nyingine. Mama Kutiko.
Naam mkuu.
Damida.
Naam mkuu.
Asante sana. Najua ni muda mrefu sana tukutane tena kwenye kilindi chetu.
Ndio.
Na hivi sasa hivi kilindi chetu kinahitaji damu. Sawa?
Ndio mkuu.
Asante sana. Basi nataka tupate damu ya mwanaume tena ambaye alishaoa. Je, itawezekana hilo?
Ndio mkuu, mimi hapa niko tayari kutoa mume wangu.
Safi sana. Maana naweka sana katika mkono wangu. Sawa. Sina mengi ya kufanya. Kwa hiyo unatakiwa kamati tafadhali.
Ndio mkuu. Mkuu, kama sikutimiza niko tayari mimi mwenyewe kujitoa kafara.
Naam. Safi sana. Kwa hiyo tunaweza kwenda kesho utimize. Sawa?
Ndio mkuu. Motanga kala mboka. Motanga kala mboka. Motanga kala
Yupo?
Yupo. Wa nini?
Na haja ya kuongea naye.
Haja gani?
Wewe mwambie kuna mtu hapo nje anataka kuongea na wewe na jina lake ni Mama Kotiko.
Subiri hapo. Ingia ndani.
Ese.
Ebalo. Shida yako nini Mama Kotiko?
Ndiyo mzee. Mimi kama nimefika hapa ni kwa ajili mzee unihifadhi. Mimi nina mambo ambayo huwa nikifanya katika kijiji chetu hiki. Na wanyama wangu watatu ambao ninaofanya nao biashara. Mzee, kwa hiyo kama mimi nimefika hapa niliona nafanya mambo yangu tofauti na wewe bila kujua. Ndo sasa nimeona ni vibaya, lazima nimfikie mzee wa kijiji nimwambie anihifadhi. Ndo hivyo mwami, kidogo hii pesa hizi mimi naleta, uchukue pesa hizi kwa sababu mimi niendelee na kazi yangu.
Mama Kotiko, tambua mimi sina mwami wa pesa, bali niko mwami wa watu, na sina haja ya kupoteza watu wangu kwa sababu ya pesa.
Hapana mwami, nisaidie. Nisaidie mwami. Hii ni biashara ambayo mimi huwa nikifanya. Nageuka kuwa kiboko kwa ajili nipate damu ya watu, naenda kuuza mahali tofauti au miji tofauti.
Mama Kotiko,
Mwami,
toka nje. Toka nje.
mwami, hapana, nisamee mwami. Pokea hii hela.
Jete. Na mfalme. Toka nje.
Basi mwami. Nisamee mwami.
Mungu wangu, kiboko hiki.
Kiboko amefariki mamangu
Kiboko kabisa, kiboko. Baba Kotiko, Baba Kotiko.
Ita mpango Baba Kotiko huyu mwenyewe
Mwenyewe huyo Baba Kotiko.
Hii ni hatari hii jamani.
Kijiji kabisa. Majanga iko mingi katika hiki kijiji. Mzee Mboka.
Na mfalme,
Unaona kisa alivyofanya Mama Kotiko? Anaamua sasa kupambana yeye na kijiji.
lazima aone nguvu za kijiji,
Kwa kuwa tulimkanya, ameamua mpaka kumuua bwana yake. Sasa nahitaji afukuziwe katika kijiji hichi. Tangu sasa naomba ondoke, mkamate mwingine kijana, mfike na mtoshe katika kijiji hichi. Sipendi kumwona tena Makotiko.
lazima atoke mfalme.
Sawa.
Ese.
Ibalo. Jese. Na mfalme. Njoo haraka.
Ete.
Ibalo. Kitu nataka kufanya.
Mama yako yuko wapi?
Mama hayupo.
Wewe, Mungu sana wewe. Yuko ndani mle, mwite.
Hapana, ameenda shambani. Mama hayupo kweli.
Mwite ndani humo. Yuko ndani.
Ese.
Yoto. Wewe una akili wewe? Ha? Vitu vyote ambavyo unavifanya katika hii dunia mimi niko nakuona. Unasikia hivyo?
Nini mzee?
Ah, unauliza kama hujui. Uchawi wako umeuleta katika kijiji hiki. Eh? Unasema kama hatukuona. Sisi tuliona kila kitu. Umediriki mpaka kuwa mume wako. Eh? Umeleta mamba hapa. Eh? Kiboko. Hata na manyoka umeleta hapa. Wewe hauna woga.
Lakini wazee, mamangu mimi si mcha.
Naongea na mama yako, unaongea wewe. Una adabu wewe. Mpa. Sasa nasema hivi. Wewe na kiboko chako unatoka katika kijiji hiki.
Wazee. Nitaenda wapi na watoto?
No, ni lazima uende. Ni lazima utoke katika kijiji hiki.
Wazee, ni uongo. Mimi sifanyi mambo kama hayo.
Nasema hivi. Kuanzia leo hii ni amri ya kijiji, mnatoka hapa.
Hapana wazee, mchawi.
Mnahama katika kijiji hiki. Hamstahili. Ninyi minyama.
Hapana wazee, mamangu mimi si mchawi.
Ninyi mnatoka katika kijiji hiki. Nasikia hivyo? Hamna watu nini?
Kweli mamangu si mchawi mimi.
Minyama nini? Mnatoka kuanzia leo, hii ni amri ya kijiji.
Hapana, tutaenda.
Mnatoka, nasema mnatoka.
Ni lazima muende, ni lazima mtoke.
Tosha wote hao. Tosha wote watoke.
Tusamehe, tusamehe.
Nasema kuanzia sasa hivi hakuna muda kuachia. Ninyi wachawi wakubwa. Toke.
Wapi na watoto?
Toke. Funga kilicho chenu. Mufunge kilicho chenu. Muondoke.
Lakini wazee, mamangu mimi hajui.
Muondoke. Nasema muondoke. Mufunge kilicho chenu. Sawa? Wachawi wakubwa nyinyi.
Mwizi watu katika kijiji hiki nyinyi.
Vijana. Totoshe mule maana kawia. Mtoke huku.
Mbele nje.
Hii ni macho yangu wala nililota? Siamini kabisa.
Hata mie siamini, siamini, siamini ya kweli.
Kama nililota, kama nilivyoona kwa mbali sijui. Yaani siamini kabisa. Sauti za viona.
Hata mie siamini, siamini, siamini kweli.
Mie siamini kabisa. Wakana jua. Nini kabisa kumbe vitu zinatokea.
Hata mie siamini, siamini.
Nimewaletea habari mpya.
Yajua.
Tushaijua. Ngala shangala kwanza.
Mnakumbuka ile siku tulikuwa cheza oro pale?
Nakoji.
Ndio tunakumbuka.
Ningelimjua, tukimjua siende afukuziwe.
Afukuziwe tu, ni lazima afukuziwe na mtu tena kuishi katika kijiji kina watu.
Ule kotiku mama. Siku kana niambia twende kutanganyika, twende tunawe, twende tufanye nini? Kumbe yeye anajua siri za mama yake gisi ziko. Kumbe ndio alikuwa anaonekana mamba, kiboko,
Nyoka na nyoka.
kila kitu make kilikuwa nalalamikiwa kule kutanganyika. Yeye. Na sasa hivi twende kwa mwami. Na hivi ule mama aishafukuzwa.
Alifukuzwa.
Ashafukuziwa maana leo ni furaha mketu kijiji, ule mama ashafukuziwa.
Washafukuza kabisa.
Bashamfukuza ni kweli.
Kila chote kialiletaka make na keka alikuwa nakutana sasa aka nikambalaje kake kote balibeba.
Bana tosh.
Twende tu kwa mwami leo.
Twende sasa kwa mwami.
Yaani ndio visoda vyote.
Bisoda hivi mama yote
Viponde kabisa. Twende
Twende tena kwa mwami, twende.
kwa mwami.
tu kwa mwami.
Nashukuru kuwakuta katika kamati. Nasema ya kwamba nikiwaangalia ninawaona mkali changa sana, na Anakuja nitawale katika kijiji hiki. Haiwezekani. Tambueni mgeni hapa. Kumbuka ya kwamba wadogo wanasema machana tare mgeni. Kwa hiyo mimi sio mgeni hapa. Haitawezekana mama, na nikikutambua wewe naona una nyama tatu ndani yako. Wewe mwenyewe unakuwa kiboko, wewe mwenyewe unakuwa mamba, tena unakuwa chatu. Hiyo ni nyama ya kumaliza watu, na sisi hapa tuna uchawi wetu wa kulinda kijiji, hatutaki watu kuangamia. Haitawezekana.
Oh, Eliza! Dadangu. Umekuwa kabisa mtu mzima. Habari dadangu.
Salama kaka.
Unaendelea sawa? Umeshakuwa mtu mzima kabisa. Unarefuka.
Kaka karibu.
Unakaribia kabisa dadangu. Vipi wa mama wapo wapi?
Mama,
Wapo ndani? Momo. Dogo. Dogo. Karibu sana. Mama, vipi? Nimefika. Karibu sana.
Tume kimeingia mwanangu.
Dogo.
Karibu sana.
Aja. Dogo umekanda.
Umependeza.
Zangu. Dogo.
Mungu.
Kaza kweli. Karibu sana.
Karibu sana baba.
Vipi habari za kijiji?
Karibu sana. Karibu.
kaka. Mbona kumbuka?
Karibu mwanangu, karibu. Kaa chini mwanangu, kaa chini.
Mama, tena nitakuja kikani.
Hapana bwana, unatakiwa ukae chini, siku nyingi hatuonani. Kaa chini dogo.
Kaka, hata maji ya kunywa huni.
Okay, nakuja. Vipi John, mnamuona John?
John yupo.
John wa nini? Wangali nafika John, kala chini baba, uko mnini?
Mama, yaani nimkumbuka John sana. Wakati nilikuwa over. Kuko choo wawili.
Basi muache aende akamuone John. John ndio rafiki yake wa karibu kabisa wa damu.
Okay, bwana. No,
Dalila.
nakuja basi.
Kaka.
Namkimbilia John.
Zawadi ameletea Uvira.
John. Okay, dada. Ni zawadi nzuri, nakuja kupa zawadi.
Kaka.
John. Dada.
Hajatukumbuka dogo, hajatukumbuka wewe.
Jambo kaka.
Jambo dada.
Maua.
Karibu wae.
Je, karibu sana rafiki yangu.
Habari za siku.
Nzuri kitu kala kwanza. Rafiki yangu za siku.
Salama.
Maua. Leo ndo kunikumbuka rafiki yangu.
Wewe unadhani angalia lakini kotiko.
Tunajua tena kazi za hapa kwetu ndo hivyo tu, kutoka asubuhi kwenda kushamba kurudia jizite mpaka nakosa kajimuda rafiki yangu.
Mbona mie nilijiiba nilikia kuangalia kotiko.
Basi rafiki yangu sijali, tutazidi. Sasa Maua, niko kitu nilikuwa napenda kukuambia rafiki yangu.
Kitu gani?
Jana Nilikuwa naenda kutanganyika kuchota maji rafiki yangu. Wakati naanza rudia, nikakutana na mwa garso. Yaani huyo garso kwanza anaonekana sasa ni mgeni mgeni, juu sijawahi kumuona mwa kijiji. Nakwambia rafiki yangu, nilikuwa kuangalia ile garso hivi, macho yangu na kutanana. Nikashangaa. Nikapiga pa mbili. Mimi kugeuka tena hivi, macho yangu na yake tena ikakutana. Nakwambia rafiki yangu nilisikia haya, nilitagusha hadi na vumba.
Bado kabisa kuangalia.
Basi siamuonaka simjui, ningefanya yeye rafiki yangu.
Tungemuuliza.
Nimuulize.
Ndiyo.
Na wakati mimi simjui na tena nilikuwa msikia haya ya ajabu, ningemuuliza yeye rafiki yangu.
Ungemuuliza kaka, mbona unaniangalia sana, unanifananisha? Mtu anaulizaka, uko sikia haya ya nini?
Hayo unanishangaza kweli rafiki yangu. Niulize mwanaume.
Ndiyo.
Mungu wangu. Basi tuachane na hayo. Aye sasa.
Bien.
Nikajiuliza maswali nikakosa jibu.
Oji. Oji.
Karibu. Karibu, karibu.
Jambo.
Jambo, karibu. Kiti.
Ah, Sky. Sky, nilikuwa nakuja tu kumuulizia mama namkuta.
Hapana, mama yuko anaenda kushamba.
Sawa. Akija nitamwambia
Akija, samahani kwanza kaka, kwa sababu sijakuonaga, hii ndio mara yangu ya kwanza. Ningependa uniambie labda jina lako kwa sababu mama yake pia nimwambie.
sawa.
Kotiko. Maana wewe mjui huyu.
Hapana, simjui, ndio mimi nauliza.
Mama yake ya huyu ndio mwana yenu lupango huyu akukua yako alikuwa somea Uvira.
Ah.
Okay, poa. Mama akija nitamwambia mtoto wa mama ule mwenye uwanja huu alikuwa hapa kumtizama. Kwa mimi na wake akija mama nitamwambia hivyo.
Okay, kaka, karibu tena. Maua. Mbona huyu garso anafanana na ule mwanatoka kuambia saa hii?
Si ndio huyu?
Si ndo huyu? Wewe ulimjua na wakati habari yangu ningana kuambia saa hii.
Mimi nilimjua jua ulisema sasa yeye akingaliki mgeni na ndio mgeni wa hiki kijiji.
Ah. Okay, poa rafiki yangu. Tuachane na hayo.
Sawa, mimi nataenda.
Maua. Saa hii unga nafika tena sasa nataru.
Kama kazi. Mimi naenda, utaona hata kesho.
Basi poa, acha nikutoe. Basi subiri kwa niingize hivi ndani.
Samahani dada. Naendeleaje? Samahani dada. Ningetoka kidogo na maongezi na rafiki yako hapa.
Nitoke niende wapi? Wewe ongea tu hapa, hapa patoki mtu.
Dada, nipe dakika mbili tu. Niongee tu naye.
Wewe ongea tu hapa patoki mtu.
Ya, dada. Tangu nilipokuona mara ya kwanza, moyo wangu ulistuka sana. Ni kweli unaweza kufumba macho kwa kitu usichotaka kukiona, lakini unaweza kufumba moyo wako kwa kitu unachokipenda. Nakupenda dada.
Samahani kaka, mimi siko tayari kwa hilo.
Ah, usiongee hivyo dada. Unaweza kuweka moyo wangu katika wakati mgumu. Tambua mapenzi ni kama safari. Nifanye niwe na ule moyo wako. Nakuhitaji nikuenzi kama mbondo ya jicho langu dada. Nakupenda.
Hivi kaka, nikuulize swali.
Ya, uliza.
Mwai kijiji yote haukuona mwanamke mzuri ambaye anakufaa?
Wanawake wapo wengi. Lakini tambua siwezi kuwa kila kitu kwa kila mtu. Nahitaji kuwa kitu kwa mtu. Mimi dada Mundo nimekuchagua. Tafadhali dada, nakupenda.
Basi sawa, mimi nakubali, lakini ufike kwetu.
Asante, nashukuru kwa kunipokea katika moyo wako.
Neno kutongoza tu ndio kwa ananiambia nitoke hapa. Hivi kisi mimi nasikia. Nafanya nini?
Kwani mazungumzo yalikuwa ya kuhusu. Ndio maana nikwambia toka tuachie nafasi. Lakini usijali tupo pamoja sawa?
Sawa. Hivi Maua, ulimwonaje yule mvulana?
Eh? Nilimwona yuko tu sawa.
Yaani nakwambia rafiki yangu, japokuwa nilikuwa nasikia aibu pale. Yule mvulana nakwambia nimeshampenda, nilishinda tu kusema bure.
Sasa wewe ushampenda, unashinda kumwambia, si mtu anasemaka yeye ashakwambia nakupenda, na wewe ungemjibia tena mimi nakupenda kaka.
Unajua tena hapana rafiki yangu, neno kuambia mwanaume nakupenda, hapana, inakuwa neno ngumu sana kwa mwanamke. Wewe mwenyewe unajua hii.
Hapana, wewe uko unajitatia aibu aibu, changamuka.
Basi kwa rafiki yangu twende kumai, tutarudi tuongea tu ya vingine.
Sawa.
Ah, hicho.
Hivi mwa watoto, Mungu anaambia nani hiki?
Hatuongei na wewe wala hatuongei na mtu.
Hamuongei na mimi wala hamuongei na mtu. Sasa mnaongea na nani wakati tuko si watatu?
Unaonekana kama mshamba mshamba.
Mimi mshamba. Hivi mwa watoto, mnatumiwa eh? Au mnalogwa?
Ha! Utabaki kama mamedi.
Ni ajabu kweli. Ama kweli nimeamini mgeni au ni mara mwezi.